Ya kuweka nadhiri. Tutashuhudia manovisi 31 na masista wa shirika la Mtakatifu Karoli Lwanga watakaoweka nadhiri zao. Tuwakumbuke katika sala na tuwaombee katika misa hii hawa manovisi 31 ambao wameamua kwa nia moja kumtumikia Bwana na sasa wanaweka nadhiri zao za kwanza. Tuwaombee Mwenyezi Mungu apokee nadhiri zao na wasimamishe imara maishani mwao katika viapo ambavyo wataviweka siku ya leo, waweze kudumu katika viapo hivyo maisha yao yote.
Novisi Evodia Asimwe Noa Mawagali.
Nipo.
Novisi Dionisia Gokulela Ambrose Kibuka.
Nipo.
Novisi Falesia Tobalieta Javila.
Nipo.
Novisi Anolida Kokuberwa Adolfu Ludigo.
Nipo.
Novisi Sabelina Nchemelelwe Mbagatuzinde.
Nipo.
Novisi Levina Furaha Ambrosi Kibuka.
Nipo.
Mnovisi Flavia Pendo Javila.
Nipo.
Mnovisi Antia Lewina Javila.
Nipo.
Mnovisi Ana Violet Komshubila Anatoli Kiligwejo.
Nipo.
Mnovisi Odeta Nyakacha Noa Mawagali.
Nipo.
Novisi Afla Kalikwela Ambrosi Kibuka.
Nipo.
Novisi Honorata Kabinyagira Karoli Lwanga.
Nipo.
Novisi Denisa Kitondo Dionisi Sebugwao.
Nipo.
Mnovisi Alisia Tumsime Yohane Maria Mzei.
Nipo.
Novisi Bakita Nyesiga Mbagatuzinde.
Nipo.
Tutamkaribisha Mhashamu Baba Askofu, atauliza swali moja. Baada ya kujibu swali hilo, sote tutaitikia tumshukuru Mungu. Karibu Mhashamu Baba Askofu.
Wanangu, mnaomba nini kwa Mungu na kwa kanisa lake takatifu?
Ninaomba huruma ya Mungu na neema ya kumtumikia kwa ukamilifu zaidi katika shirika lenu.
Watarudi mahali pao na Mhashamu Baba Askofu ataendelea na homilia takatifu. Karibu.
Unampatia vipawa vyako Mungu, usije siku moja ukamnyang'anya vipawa hivyo yeye aliyekupatia vipawa hivyo. Kama mtawa wa shirika la Mtakatifu Karoli Lwanga, mnapaswa kuishi roho ya shirika ambayo ni kuwa na imani isiyotetereka, unyenyekevu, moyo safi na mapendo. Pia kusaidiana masista wote kuishi imani yenu kwa udhabiti, kuwa na unyenyekevu, pia kuwa na usafi wa moyo. Kwenye imani isiyotetereka ni muhimu. Baadhi ya watawa unakuta sehemu nyingine wanaendekeza Mambo ya uchawi, kuamini katika uchawi. Jitahidini kuwa na imani isiyotetereka kwa Kristo. Nikwambie kwamba ukiendekeza mambo hayo, hii siyo nafasi yako. Hapa siyo kwako. Hapa panahitaji imani, na udumu katika imani hiyo bila kutetereka. Wapendwa watawa, pia kumbuka kila mara kuishi karama ya shirika lenu ambayo ni kufanya kazi za kitume zenye lengo la kutekeleza utume wa kanisa ambao unajikita kumfuata Kristo ambaye anatangaza ufalme wa Mungu kwa kupitia katekesi, elimu, huduma za afya, kazi za nyumbani na maendeleo ya watu. Ninawaalika mfuate hiyo karama ya kutangaza ufalme wa Mungu kwa matendo yenu na kwa maneno yenu, na dunia hii inahitaji ushuhuda kama huo. Leo kama tulivyokwisha sema, mnapokea siri za Mungu ambazo ni tatu. Ningependa kudadavua kwa ufupi siri hizo. Kwanza, usafi wa moyo. Mjitahidi kuishi nadhiri ya usafi wa moyo, maana hii inakusaidia umtumikie Mungu bila kugawanyika. Muombe Mungu awasaidie muweze kuishi nadhiri hii. Wakati wetu kuna vishawishi vingi vinavyotaka watawa hata na mapadre waporomoke. Na waomba mujitahidi sana kuishi usafi wa moyo. Na mimi kama padre wa miaka 28 na miaka miwili karibu au mwaka mmoja na miezi 8 ya uaskofu, ninawaambia kwamba kuishi usafi wa moyo, kutoa au kutolewa inawezekana maisha yako yote. Ukiwa mtu wa sala, kumtegemea Mungu, na ukibaki kwenye jumuiya kila mara ukiwa na masista wenzako, utakuwa salama. Ukijiondoa kwenye jumuiya, usalama wako unaondoka. Maisha yetu ni kama samaki. Samaki akiondolewa majini hawezi akaishi hata dakika 2, anakufa. Kwa hiyo kuishi kwenye jumuiya kuna kusaidia sana kuishi utume wako, kuna kusaidia kutimiza wajibu wako kama mtawa. Jitahidini pia kujituma katika utume, yaani kila mara kuwa mtu wa kazi. Ukubali usafi wa moyo kutoka rohoni mwako. Usije ukasema kwamba wamenilazimisha, yaani uwe convinced kwamba nimejitoa maisha yangu yote. Usipokuwa na hilo maishani mwako utapata shida. Utakuwa mtu wa kunungunika, utakuwa mtu wa kujificha, matendo ya giza ambayo yatakufanya uvunje usafi wa moyo. Kumbuka kujiweka kila mara kwenye mazingira ambayo hayaleti wasiwasi, yaani yatakufanya utunze usafi wa moyo. Unaposafiri, unapokuwa kwenye kazi, jitahidini kuhakikisha kwamba uko kwenye mazingira salama.
Jitahidini hata kuepuka kileo. Unakuta watu wengine wanajisahau, wanaanza kileo, utapotea.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mimi Novisi Asia Lewina Javira, kwa sifa na utukufu wa Mungu na kwa kusudi la kueneza Injili kadiri ya roho na lengo la mwanzilishi wa shirika, mbele ya Mhashamu Baba Askofu Jovitus Francis Mwijage na mbele ya ndugu wote wa jamii hii ya shirika la Masista wa Mtakatifu Karoli Lwanga na wote walioko hapa, mikononi mwako mlezi wa shirika Sister Teresina Gervasia Kindole, najiweka wakfu kwa Mungu nikihamasishwa kuwa mfuasi kamili wa Kristo Yesu kwa kufuata mashauri ya Injili, kwa nadhiri za usafi kamili wa moyo, ufukara na utii kwa mwaka mmoja, kulingana na kanuni za mwongozo wa shirika la Masista wa Mtakatifu Karoli Lwanga. Naomba neema yake Roho Mtakatifu na msaada wa Bikira Maria Mtakatifu na msimamizi wangu Mtakatifu Karoli Lwanga na malaika mlinzi wangu, kuhimizwa kufuata mapendo kamili katika huduma ya Mungu na kanisa lake.
Baada ya wanovisi wetu kuweka nadhiri zao za kitawa, hatua inayofuata watatuthibitishia kwa kuweka sahihi katika hati hizo. Watakaoweka sahihi ni watu watatu. Ataweka sahihi mtawa mwenyewe, atafuata mama mkuu shirika lezi, atafuata Mhashamu Baba Askofu. Karibu Baba Askofu pamoja na mama mkuu mbele ya altari.
Zana za kitawa. Na kabla ya kupewa zana hizo, naomba masista walioandaliwa waende mahali kwa kazi maalum, sakristia. Waende masista wa kutosha.
Pokea shela hizi na mavazi rasmi ya kitawa ya kuonyesha kuwa umejitolea kabisa kwa Kristo Bwana wetu na kwamba umejitolea kulihudumia kanisa. Uitikie amina. Upokee mwanangu mpenzi, msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo uwe tegemeo lako katika machofu ya kazi za kitume na kinga salama ya mitego ya shetani. Wahubiri wapagani Yesu Kristo, uhimize ujio wa siku ili ulimwengu pote lipatikane zizi moja na mchungaji mmoja. Tuitikie amina. Masista. Na hapa mtaitikia amina, hasa masista waliofunga nadhiri za kwanza. Pokea kanuni ya shirika hili, tena uonyeshe kwa maisha yale uliyojifunza kwa makini.
Baada ya sala hizo, tutakaribisha mtawa mmoja mmoja, atapiga magoti mbele ya Mhashamu Baba Askofu, atapokea zana zote tatu kwa pamoja, atazibusu na kusema asante Baba, ataenda mahali palipoandaliwa kwa shughuli maalum. Karibuni watawa mmoja mmoja.
Mapadre pia mashemasi,
Wajalie afya njema
ya roho na ya mwili,
uwazidishie nguvu
na pia ujasiri wa kutangaza neno lako ulimwenguni. Wewe Baba utukuzwe, nasi tutakaswe, e Bwana. Tunakuomba e Bwana, uyasikilize haya maombi yetu. Tunaliombea taifa la Tanzania, tukaribiapo kufanya uchaguzi, viongozi wenye busara wachaguliwe, wenye hofu ya Mungu pia utu wema,
wawe wa kuaminika,
katika viapo vyao,
walete amani nchini,
tuwe na maendeleo, serikali na kanisa vishirikiane kutetea haki na kulinda amani, e Bwana. Tunakuomba e Bwana Mungu,
uyasikilize haya.
E Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa ongezeko la miito shirikani, kwa kutujalia mabinti wenye nia ya kukutumikia wewe peke yako.
Imarisha nia yao
Ya kujitolea kwako,
bariki jitihada zao,
pamoja na sadaka zao, ili lengo lao liweze kutimilika katika kanisa wavunaji bora, e Bwana.
na kanisa lipate
Tunamleta kwako mama mkuu wetu, Sista Teresina Kindole, pamoja na walezi wetu wote, uwazidishie upendo na uvumilivu,
bariki kazi yao
kubwa waifanyayo
ya kutuongoza vema,
katika shirika letu, ili kuleta mafanikio ya utume katika utumishi wetu kwako, e Bwana.
katika
Bwana Mungu,
uyasikilize
tunawaombea masista
Wadumu katika nia yao
ya kukutumikia wewe
wawe mfano bora
katika kanisa lako, ili jamii ipate kuvuna matunda kutokana na utumishi wao. E Bwana. Tunawaombea wazazi wetu, ndugu, marafiki na wafadhili, wajaliwe furaha na amani katika familia zao.
Dumisha mshikamano
na mapatano daima,
bariki kazi zao
ili wafanikiwe waweze kudumu daima katika sala, sakramenti na fadhila za Kikristo. E Bwana. Tunakuomba E Bwana, uyasikilize haya maombi yetu. Wapendwa wetu wote tunawaombea,
Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Fumbo la imani.
Tunatangaza kifo chako na kuutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, kumbuka kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, askofu wetu Jovitus Francis Mwijage, askofu astaafu Desiderius Goma Methodi Kilaini na waklero wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako.
E Bwana, uwakumbuke pia dada hawa walioacha yote kwa ajili yako, ili wakutambue wewe katika yote na kuyaangalia mahitaji ya watu wote wakijisahau wenyewe.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri, watakatifu Karoli Lwanga na wenzake, na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na
Wako Mhashamu Baba Askofu wa Bukoba Jovitus Mwijage kwa adhimisho la Ekaristi Takatifu siku ya leo, kwa neno lako kubwa na zuri sana. Kila mmoja amepata kile ambacho Mungu alimwandalia kutokana na neno hilo. Tunasema Baba, asante sana. Lakini sisi masista wa shirika la Mtakatifu Karoli Lwanga tuna haki kabisa ya kukushukuru Baba Jovitus Mwijage, kukushukuru kwa malezi yako, kukushukuru kwa sala zako za kila siku kwa shirika hili, kukushukuru kwa kufuatilia kwa makini kabisa na kwa hakika kwamba kila hatua inaenda inavyotakiwa, lakini zaidi kuhakikisha kwamba ofisi husika za Vatikani zinatambua shirika hili. Baba, tunasema asante kwa kujituma hivyo. Asante.
Niendelee kuwashukuru kwa maandalizi haya wale ambao waliandaa manovisi wetu. Wameshatajwa kwa bahati nzuri, mapadre na baba paroko na chaplain, nyote kwa utume wenu mliofanya. Napenda kushukuru, kuendelea kushukuru kwa dhati kabisa shirika hili la Batrezina au Trezina kutoka Iringa kwa utume ambao mnafanya. Asanteni sana tena sana kwa moyo wenu. Mnaendelea kutufanyia mambo mengi, siwezi nikayataja, nikianza kutaja nadhani tutachelewa hapa. Mwenyezi Mungu aonaye sirini aendelee kuwajaza na kujaza pale ambapo mnatoa. Umezungumzia kitu kimoja ulipokuwa hapa cha mashirika yetu kushirikiana. Mimi nadhani shirika lenu ndilo linalotoa mfano mmojawapo ambao ni sio wa kawaida. Sijui kama mnajua wenyewe wanapofunga nadhiri, siku ya nadhiri huwa wanafunga nadhiri na shirika la Wabradha wa Moyo Safi wa Bikira Maria, Sacred Heart. Hiyo ni hatua ambayo naiona ni kubwa. Sijui huku inaweza ikafikia hivyo, tuombe kama inaweza ikafikia hivyo. Siku ya nadhiri wote mabradha wanafunga nadhiri hapo na masista wanafunga nadhiri. Labda kama nimesahau unikumbushe, ni kweli au sio kweli? Ni kweli. Kwa hiyo wanafanya sherehe moja. Sijui sasa ametuhakikishia, lakini mabradha walikuwa wananiambia hivyo nilioishi nao pale TEC. Sasa ametuhakikishia. Lakini mambo yote huwa yana mwanzo. Kwaya tumeanza na kwaya na mambo mengine yatakwenda Mungu atakapo yabariki. Lakini sio lazima, ila ni kwamba kuna mifano mingine inayofanyika hivyo, na niliwahi kuona mashirika fulani yanashirikiana, yanafanya sherehe pamoja, lakini wale walikuwa wachache. Sasa hawa ni wengi, lakini wanafanya sherehe pamoja.